Hygiene products zangu ni hizi hapa kama unavyoziona, ni nyingi kweli kweli, lakini nitakuchambulia kidogo kidogo ili uweze kuona na kwa nini zipo nyingi na umuhimu wa kuwa na hizi bidhaa zote kama mwanamke kwa ajili ya usafi wako wa mwili mzima kuanzia nywele mpaka kwenye miguu yako. So hakikisha unatazama hii video hadi mwisho ili uweze kuona jinsi ambavyo nitazidadavua hizi bidhaa na ni bidhaa za aina gani na kwa nini uwe nazo na umuhimu wa kuwa na hizi bidhaa. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe, like, comment na pia share. Karibu sana na I hope utaenjoy sana hii video. Sasa tunaanza na body wash. Hapo kuna body wash, lakini pia kuna bath milk, lakini pia kuna body oil. Hizi zote zinatumika kwa ajili ya kusafisha ngozi na kuhakikisha ngozi yetu ni safi kabisa. Lakini kitu cha pili ambacho tunakuwa nacho ni bar soap. Bar soap huwa tunaanza nayo mwanzo kabisa, nilisahau kuiweka kule. Baada ya bar soap tunatumia zile body wash ama shower gel. Alafu baada ya hapo tunakuja kutumia scrub. Kama hiyo nilioshika ni turmeric scrub, lakini kuna hiyo pia vitamin C yogurt scrub. So hii ni hatua ambayo inafuata baada ya kuosha ngozi. Lakini tukishaosha ngozi vizuri tukafanya na scrub, basi tunakuja tunahamia kwenye body butter ama lotion, depends na wewe unapenda nini. Hapo kuna body butter ambayo natumia mchana, lakini kuna hiyo retinol body butter body cream ambayo natumia usiku kwa ajili ya ngozi yangu isiweze kuzeeka. So hizi ni products. Baadaye tunakuja tunatumia body oil. Hapo kuna body moisturizing oil, skin brightening, lakini pia kuna hii Aura Glow Rosy Body Oil ambayo ni muhimu sana kwa sababu inakupa bonge la glow, lakini pia unakuwa very moisturized baada ya kuoga. Lakini pia tuna hizi body mists kama unavyoziona. Ni nzuri sana baada tu ya kuoga ukajipulizia mwilini, unakuwa na harufu nzuri. Unaweza kuchagua any body mist of your choice. Mimi zangu ni hizo, lakini pia nina hizi ni deodorant spray. Nina hiyo Million Gold for Her, nina hii Amber Out perfume spray, lakini nina hiyo hapo Odorex, hii ni Sweet Roses. So nahakikisha kwapa langu halinuki, halitoi harufu. Hizi zinanisaidia sana kwenye kikwapa. Kisha tunakuja kwenye perfumes. Yani hapa ndio balaa, kwa sababu mambo ya kunukia yote yako hapa. Hizi ndio perfume zangu zote ambazo kwanza nazipenda na nyingine hapo zimeisha, ila napenda sana kunukia, so nina perfume nyingi sana za manukato tofauti tofauti. Haya, hapa sasa ni kwenye upande wa kushave. Jamani, shaving mimi waxing imenishinda, kwa hiyo nina hiyo sensitive gel ambayo naipaka kabla sijashave private area zangu kwenye kwapa na huku kwingine, na hii hapa natumia kuoshea private areas zangu, so nakuwa msafi, lakini pia nakuwa nanukia vizuri kabisa. Alafu sikosi sunscreen. Hii ni protection kwa ajili ya jua ya mwilini, na hii hapa ni serum kwa ajili ya usoni, endapo kuna jua huwa sikosi. Tukihamia kwenye face, usoni, hizi ni products zangu za usoni. Hapo kuna face cleanser, hiyo hapo niloishika especially inatoa dark spot, lakini nina hiyo toner pia ambayo ni nzuri sana. Hizi product nitakuja kuzifanyia review. Hiyo facial scrub, alafu nina hii lemon lightening serum. Ehe, nina hiyo retinol kwa ajili ya wrinkles, nina anti dark spot face cream, nina hiyo turmeric toner, lakini nina retinol serum pia ya usiku. Kwa hiyo ni product muhimu sana ambazo nitazifanyia pia review. Tunakuja kwenye mambo ya mdomo, lazima mdomo pia kidogo kinywa kiwe na harufu nzuri. Kwa hiyo tuna toothpaste hapo, tuna mouthwash ambayo naitumia pia kusukutua baada ya kupiga mswaki. Inanisaidia sana sana kutoa harufu mbaya mdomoni na kuwa basi na kinywa kisafi chenye kunukia vizuri. Tunahamia hapa ambapo nina lip care, lip balm, hiyo ni lip scrub na lip balm, lakini pia kuna hand cream hiyo hapo ya shea butter. Then tunakuja bidhaa za nywele, kuna shampoo, conditioner, hair mayonnaise, leave-in conditioner, lakini pia kuna hair oil. Hizi ni product zangu za nywele, lakini sasa hivi nime upgrade kidogo, kwa hiyo nina product nyingi zaidi ya hizi. So hizi ndo zilizobahatika kuonekana kwenye hii video, lakini nitakuja kuwafanyia video nyingine ya product za nywele zaidi ili muweze kuona product. Haya, Hizi ni vitamin, hiyo ni vitamin C, lakini ni vitamin D3 pamoja na zinc. Alafu hii ni vitamin C immune system. So hizi ni vitamins ambazo nameza kila siku.
Okay, so hizi ndo hygiene products zote ambazo kila mwanamke anatamani awe nazo, kuanzia body wash, body scrubs, body lotion, body butter, deodorant, body oils, shavings, skin care ya uso, sunscreen, perfumes, everything ambazo umeona. Kama umefika mpaka mwisho wa video hii, asante sana kwa kutazama. Nikutakie siku njema, tukutane tena kwenye video nyingine. Usisahau kulike, comment, share and kusubscribe. Bye bye.